Ingia.
Yaani hili tatizo
Paka. Paka huyo. Paka kaandikia barua alikuwa huko nyuma hivi mnavyoongea naona huko nyuma huko. Nani huyo? Paka. Huyo paka. Yuko anapigwa. Ni mnene huyo paka ni mnene mkia huko hivi.
Tukaamini hizi amali za kishirikina moto, maana ghafla tulikuwa tunakuta tu chumba kinawaka moto.
Mtazamaji, hapa ni katika mji wa Tunduma mkoani Songwe. Ni mauzauza yaliyotokeza kiasi kwamba barua zinajitokeza zenyewe na kudai kutolewa kiasi cha fedha shilingi 150,000. Lakini mtu anayedai kutoa taarifa hizi za kupatiwa 150,000 haonekani, ingawa katika barua zake anajitambulisha kuwa yeye ni paka na anadai fedha hiyo baada ya yeye kudai kuwa alipewa kipigo kikali katika eneo hili.
Unatoka upande wa hiyo barua inatoka na maana mtu bila kuona kwamba mtu na maana kuweza kuona kwamba hii barua na maana inatoka tu moja kwa moja na inatoka iko chini, mtu huwezi ukajua kwamba haya hiyo barua imetokea wa
Na hapa tunapoongea, mimi naitwa Said Abdalla, ni mpangaji wa hii nyumba. Kuna tatizo limejitokeza.
kelele wa mama.
Tatizo limeanza siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nimeondoka hapa saa 5 kwenda msikitini. Baada ya kwenda msikitini, kabla sijaingia, mwenye nyumba akanipigia simu, mama mwenye nyumba. Wewe mzee bwana, huko sisi kuna tatizo mauzauza, kuna mtu anagonga mlango, tukitoka nje hatumuoni. Mimi nikamwambia basi kama anagonga mlango na nyinyi hamuone huko nje, basi nyinyi tokeni nje mkajifiche kwenye kibanda hicho ambacho kipo pale nyuma, muangalie kama yupo nje, basi mtamuona anavyogonga. Wameenda nje, yule mtu akagonga kwa ndani sasa. Ndio maana kabadilika, bwana ndo kugonga nje na jiwe, anagonga kwa ndani kwa kutaka afunguliwe. Matokeo yake ile habari nikaona kama vile ya mauzauza. Nimeenda msikitini, nimeswali, nimeondoka muda wa saa 7:30 pale. Mwenye nyumba anaanza kuniambia kwamba moto unawaka, na huyo mtu anadondosha barua kwamba kama hamtaki kunipa ninachokitaka nitaunguza kila kitu. Jana barua akiziandika alikuwa anagandamiza na jiwe, jiwe alivyotupa pale nje, anachukua sabuni za mwenye nyumba anazooshea vyombo ndo anazigandamiza pale.
Hatumuoni sasa mtu huyo sasa.
Kwa maana hili tatizo linatokea kwa watoto wa kike na mwenye nyumba. Shida iliyokuwepo sisi hatuijui, lakini huyu paka anachodai apate hela zake 150,000. Chanzo cha kudai hizo pesa sisi hatukijui, anajua yeye na mwenye nyumba, lakini mwenye nyumba tukimuuliza anakataa.
Anasema hivi tena, nilisahau, mnataka kujua kosa. Kuna siku mlinipiga, nilikuja, kuna siku nilikuja hapo, Jeradi, Elisha, Mwajuma, Abu Karimu, Kevi walinipiga kipigo kikali, hivyo mchangiane hela Majeradi na Mabu, hiyo hela ina we Majeradi, sijafanya chochote, lakini moto
Sasa hii
sasa hivi kwenye chumba chako. Afa.
Zaituni Juma, naishi hapa Maporomoko. Kwa hiyo moto ulianza tangia Ijumaa. Ijumaa ulivyoanza moto kidogo tukazima. Siku ya pili moto ulianza tena, chumba cha mtoto wa kike ukawaka, ukauzimisha.
Pengine labda kama walivyozungumza wapangaji, kuna mtu yoyote anakudai na kwa nini madai hayo yanakuja hivyo?
Mi sina mtu ambaye ananidai wala sijamkosea mtu yoyote. Nashangaa mtu anadondosha barua anataka 150,000. Hiyo 150,000 nimemkosea nini mpaka nimpe 150,000? Ndo namsubiri mume wangu ajue tuongee tujue tunafanya nini. Maanake ustazi kaja hapa kaomba dua, kaenda saizi polisi. Kwa hiyo hapa sijajua tunafanya nini, maanake akili hata haijakaa sawa.
Pole sana.
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Shuleni. Matukio haya yalianza juzi siku ya Ijumaa, ila Ijumaa mimi sikuwepo. Jana ndio nilifuatwa ofisini kwangu nikaambiwa kwamba kuna moto unawaka ndani. Kwanza walitangulia Ijumaa, kuna mtu alikuwa anagonga mlango, akigonga wakija wamkuti, akigonga wakija wamkuti. Aligonga karibu mara sita.
Walivyojificha hapa nje kwenye kibanda, wakasikia mlango unagongwa kwa ndani. Walivyoenda ndani wakakuta moto unawaka kwenye chumba cha mtoto wa kijana wa kiume, wakauzima. Wanavyotoka nje wakaikuta barua imeandikwa mnautaka moto. Ile barua akasoma, zikaendelea kudondoka barua kwa tofauti tofauti, maandishi tofauti tofauti. Kwa jana iliendelea hivyo hivyo, barua zinadondoshwa, moto unawaka. Nilivyoitwa mimi nilikuja hapa nikakuta ili limekuwa nje ya uwezo wangu, tukaenda kituoni. Kituoni nikaenda kuongea na maskari, tukaja nao mpaka hapa. Tukakagua kagua, tukakuta hatuoni chochote. Mimi nikaondoka, mwenye nyumba kaondoka na maskari. Asubuhi ya leo nikawa nimewahi kuja kuangalia tukio, je linaendelea. Nilivyofika nikazikuta barua zingine tena zimeandikwa. Kwa kweli pale ikabidi nianze kuhangaika kuita mashehe, kuita wachungaji. Shehe akawa amefika, tukajaribu kukaa na baba mwenye nyumba ndani kumhoji mawili matatu. Tukakuta barua inaletwa tena imeandikwa, kinachotakiwa ni kulipa hela. Mimi nikauliza alipe hela kwa kosa gani? Amekosa nini? Kama kuna kosa tunaomba tuambie. Muda mfupi wananiambia barua imedondoshwa, limesema hamna kosa lolote ila tunataka tu hela.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.